Katika eneo letu kama tutapata wageni, manake tukiwa na boti itatuwezesha kusafisha wageni kutoka pembezoni nyingine ambako tayari utalii unafanyika. Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli nyingine itakuwa ni kufanyia uvuvi ili kuhakikisha upatikanaji wa kitoweo cha wageni na pia kusaidia katika michezo mbalimbali kama surfing, lakini pia uokoaji wakati wa uhitaji ambao inaweza kuwa na makadirio ya thamani ya shilingi milioni 50. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii tumeiweka kama kuna fursa, kwa sababu mwekezaji ni mimi mwenyewe na ni kijana. Kama kuna fursa kwenye eneo lako, kwa hiyo tunaweza pia tukanufaika na fursa hiyo ili tuweze kukuza utalii na kuweza kutoa huduma hapa vizuri.
Na watu wa Ludewa baada ya kuwa wanabishana kuhusu ubunge wako, sasa wanapobishana waambie wenzenu huku wamefanya uwekezaji, wewe unaibishana hata choo kwenu huna. Unakaa kusumbua watu kwenye magrupu ya WhatsApp. Tunataka watu wafanye uwekezaji kama huu nyumbani. Hapa ni milioni 300 tunazungumzia kijijini. Ndio maana nasema kila siku sisi watumishi wa serikali tunaosema huku hamna fursa, lazima tufanyeje? Unapokuja unajifunza. Wala amua tafuta uhamisho kwamba mimi Ludewa na hama. Unapokuja unajifunza. Lakini mwekezaji mwenyewe mnamuona? Mmemwona?
Ndio.
Mmemwona mwekezaji mwenyewe?
Ndio.
Mungu amembariki, amekuwa diwani, amerudi nyumbani, amewekeza. Hii ni hoteli ambayo hata angeenda Sinza angeijenga Dar es Salaam, lakini amekuja kujenga nyumbani. Kwa mimi nakupongeza sana na Mungu akubariki, na wewe utakuwa ni chachu kubwa ya watu wa Ludewa. Maana huku Ludewa watoto wenu wakisema naenda Ludewa, wanamuuliza kuna msiba. Sasa naambia naenda Ludewa nimewekeza. Mwambie watoto wenu kwe kwenye magrupu ya WhatsApp ya Ludewa wajadili maendeleo. Mambo ya kubishania ubunge wa Kamonga, mbunge huyu hapa. Wataka ubunge wa 2066. Sasa ubishi ni wa maendeleo. Kwa kweli waziri tunakupa, tunakushukuru heshima ambayo mmempa. Na mkimwona yeye na waziri wanalingana lingana. Kwa Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Asante sana. Lupingu oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi wote wa serikali akiwemo mwakilishi wa wananchi Mheshimiwa Kamonga. Kwanza mimi naomba nitoe pongezi za dhati sana kwa ndugu yangu Wilbard ambaye nilipopata taarifa kwamba amefanya uwekezaji wa namna hii, na najua RC kwa maana mkuu wa mkoa wenu amekuwa akisisitiza sana masuala ya uwekezaji, nikasema ni vizuri sana nije na mimi nijionee, lakini hasa nilipoambiwa kwamba ni kijana, pengine angekuwa mzee kidogo ningesita kidogo, lakini nilipoambiwa ni kijana na dhamana ambayo Mheshimiwa Rais amenipatia kwa wakati huu ni kuongoza Wizara ya Maendeleo ya Vijana. Kwa hiyo nikupongeze sana, jambo hili sio dogo, popote utakapolifanya sio dogo. Wachache sana wanaweza kuwa na uthubutu wa kufanya jambo hili, lakini katika umri wako pia ni jambo la kumshukuru Mungu kuwa na uwekezaji wa namna hii pia. Kwa mimi nikupongeze, najua kufika hapa inahitajika nidhamu ya fedha, nidhamu ya maisha. Fedha hizi wengine wangeweza kuzitumia kwa anasa na mambo mengine yasiyofaa, lakini wewe umejijengea nidhamu na ukaweza kuwekeza hapo. Kwa hongera sana, lakini hongera nyingi zaidi kwa kuja kuwekeza katika maeneo kama haya. Ni mara ya kwanza katika eneo hili tunakuwa na hoteli ya namna hii ambayo sio jambo rahisi sana. Fedha yangu ningeweza kuipeleka maeneo mengine, lakini hiki kinachofanywa hapa ndicho ambacho hata Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza sana. Amekuwa akisisitiza sana masuala ya utalii, na ni sekta mojawapo ya msingi ambayo anataka kuona inakuwa kwa kasi. Lakini Mheshimiwa Rais, pili, naomba niwapongeze nyie viongozi wa serikali, wewe kama mkuu wa mkoa, lakini mkuu wa wilaya, mkurugenzi na wataalamu wote. Ukisikiliza ripoti yake ni tofauti sana maeneo mengine tunayotembelea. Maeneo mengi ukienda kutembelea, akisoma risala anakushtakia waziri kuhusiana na utendaji wa serikali kwamba wamenikwamisha moja, wamenikwamisha hiki, wamenikwamisha hiki. Lakini ripoti yake imejaa sifa kwa viongozi wa serikali. Maana yake ni kwamba viongozi wa serikali katika mkoa huu na wilaya hii ya Ludewa wameelewa maono ya Mheshimiwa Rais kuhusiana na sekta binafsi na namna ambavyo mmemheshimu kama mwekezaji. Angekuwa sehemu nyingine angedharauliwa. Sasa kwanza si diwani tu, si ni mtu wa huku tu wa kwetu, angemdharau tu. Lakini nyinyi mmemheshimu, mmempa nafasi kama mwekezaji na mmempa alichokuwa anakihitaji. Kwa kweli katika hili na mimi nitaenda kupeleka ujumbe maeneo mengine kwamba viongozi wa maeneo mengine wa serikali pia waige mfano huu kwamba badala ya kuwa vikwazo wawe ni sehemu ya kufanikisha maono ambayo yapo. Kwa naomba nitoe pongezi za dhati kwenu kama viongozi.
Na ninaamini kwa mwendo huu maana yake tutavutia zaidi sekta binafsi kwa ajili ya uwekezaji. Lakini la mwisho kabisa, ambao mnaishi maeneo haya, tuulinde mradi huu. Yako maeneo ambayo unakuta mtu anawekeza hivi, kesho unakuja kushangaa nondo zimeibiwa, mara sio mtu kauza simenti. Kwa sababu mwekezaji kama huyo angetamani hata wafanyakazi wengi watokee maeneo haya. Lakini wakati mwingine tunawaangusha sisi wenyewe. Anaajiri mtu sio mwaminifu, afanyi kazi kwa bidii. Sasa ili tuendelee kumtia moyo mwekezaji wetu, lakini pia tuwaite wawekezaji wengine, sisi tulioko hapa wa kwanza tuwe na wivu mkubwa sana wa kulinda uwekezaji huu, lakini tunapopata nafasi ya namna yoyote ile tuonyeshe mfano kwamba tunaweza tukaaminika. Tukifanya hivyo, hii itakuwa ni hoteli ya kwanza, lakini naamini baada ya miaka michache atajenga nyingine na wawekezaji wengine pia watakuja. Mimi akishanunua lile boti la fiber lile, basi tutapanda tupite twende Mbinga au twende wapi, au sio? Asante sana. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana na
Utasema jambo? Sitaki kusema jambo.
karibu.
Asante sana. Lupingu hoye! Hoye! Samia hoye! Hoye! Mheshimiwa Nanauka hoye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa waziri wetu wa maendeleo ya vijana, vijana wenyewe ndio sisi. Mimi nashukuru kwa pongezi, lakini ninapenda sana kukushukuru wewe binafsi, mkuu wa mkoa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu kwa kuweza kunipa mimi kijana mwenzako fursa hii ya kuweza kuwekewa jiwe la msingi nawe Mheshimiwa Waziri. Hilo ni jambo la kipekee na mimi nitalikumbuka maisha yangu yote. Mungu akubariki sana na abariki pia safari yako, lakini akupe aendelee kukupa busara na kadhalika kama zile ambazo tunasoma kwenye vitabu vyako. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.